Teknolojia namna ilivyozidi imekwenda sambamba na namna alivyosema nani? Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan, ya kwamba hii ilmu ya anatomy imegawanyika katika sekta tatu kuu au pana sana. Kuna anatomy lakini inamuhusu nani? Mwanadamu. Kuna ilmu ya anatomy ambayo inamuhusu nani? Mnyama, inaitwa zootomy. Kuna anatomy inawahusu mimea na hii tunaitwa fitotomy. Tunapozungumza ilmu ya anatomy lakini inamuhusu nani? Mwanadamu. Ni darsa mbalimbali ambazo zimeandamana na vitu mbalimbali vilivyoujenga na kutengeneza mwili wa mwanadamu. Unaweza ukapasua na mfano wa hayo kuanzia juu ya mwili wa mwanadamu mpaka ndani yake, ndio tunapata kitu kinachoitwa anatomy. Yani hii ndio ilmu ambayo inawapelekea watu waweze kufahamu mifumo mizima ya tib, matibabu ya miili ya mwanadamu, hata afya ya mwanadamu. Ndo Allah akasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Pamoja na teknolojia ambayo iliyokuwa hivi sasa, kwa maana ya kupiga picha katika viungo mbalimbali vya mwanadamu, wewe kuweza kuziona organ au tishu zilizo katika mwili wa mwanadamu na vyote vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu bila kuwa na haja ya kufanya upasuaji, ili kupata utaratibu ulio sahihi wa kujua nini tatizo na kupata utaratibu ulio sahihi wa kujua nini suluhu. Kuna njia mbili madaktari au wataalamu wa ilmu ya anatomy ambazo njia hizo wanaweza kuzitumia ili waone viungo vilivyo ndani. Hii ni njia inaitwa tariqatu tashrihi al-ayani. Hii sasa katika lugha zenu nyinyi mnaita Rose anatomy. Hii ni njia ya kwanza ambayo inakwenda sambamba kwa kutumia microscope mbalimbali ili uone nini tatizo katika hali ya aina moja au nyingine. Njia ya pili inaitwa tariqatu tashrihi al-majhari. Hii inaitwa microscopic anatomy. Rose anatomy ni nini? Inapelekea watu wakajua ni vitu gani vikishikana katika chembe chembe hai au kwa viumbe hai basi vinatengeneza uhai unakuwa vizuri, au vikiachana kunakuwa na shida ambayo inaweza kuonekana kwa jicho la kawaida tu. Kwa mfano, maradhi ya ngozi ambayo mtu akitazama tu anaona ngozi imevimba, ngozi imetoa mapere na mfano wa hayo. Na hii sasa ni kwa ajili ya kufanya upasuaji. Unakuwaje? Hawa wataalamu wa ilmu ya tashrihi ya anatomy wanachofanya ni kukata sehemu ya mwili wa mwanadamu au mwili wa mnyama, imma katika kutazama viungo vya ndani, kimaarifa wanaita endoscopy. Wanaweza wakaingiza katika mwili wa mwanadamu bomba ambalo ndani yake lina kamera. Ile kamera kwa ajili ya kupiga picha viungo vya ndani wanaweza kuingiza imma kwa kutumia njia ya mdomoni au kupitia katika sehemu za haja kubwa, ikapiga picha katika tumbo la mwanadamu, yakajulikana maradhi ni nini. Kuna wale watu wenye mashakili katika damu na mishipa ya damu, katika duru za kimaarifa na za kitaalamu wanashauriwa sana wafanye vitu vinavyoitwa arraninu lmaghnatisi. Arraninu lmaghnatisi maana yake tunazungumza MRI, ni kipimo maalum hicho kwa ajili ya kubaini masala ya afya ya huyu mwanadamu, ni katika ilmu ya anatomy hiyo. Lakini kuna watu ambao wao sasa lazima wafanye vitu vinavyoitwa almaqta'iyu, ni vile vipimo vinaitwa CT, ambayo ni muhimu sana kutokana na namna wao jinsi walivyo, ni katika ilmu ya atashrihi. Lakini kuna wale ambao wanaotakiwa kufanya al-ashiatu sinia, kwa maana x-ray. Hiyo ndio anatomy, ujue Qur'ani nataka tusome hivi ili kadhalika tuweze kuimiliki dunia katika hali iliyokuwa bora. Hii ni sehemu ndogo sana ya ilmu tashrih, kwa maana katika ilmu ya anatomy. Hapo mbele ndipo mtaanza kufurahi, tutaanza kuigawanya na kutawanya kiungo kimoja kimoja katika masala mazima ya ilmu tashrihi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad.